Basi tuingie kwenye somo letu la wakati huu tena. Tunamshukuru Mungu yeye ambaye ametuonekania toka tulivyoanza mpaka sasa, amekuwa pamoja na sisi. Nadhani walioanza wamemuona Bwana mpaka leo.
Amen.
Tunategemea kwamba wakati wa shuhuda tutakuja kusikia matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya.
Amen.
Amina. Jana katika kipindi ambacho nimeweza kufundisha, nilijaribu kuzungumza kwa habari ya hali ya kanisa ya sasa na nini Bwana anataka, pamoja na kwamba kuna namna ambayo tupo katika hali ya ulegevu au hali ya udhaifu, lakini tuliona kwamba ni wakati ambao Mungu, mama yetu alitufundisha kwamba sisi hatudhihirishwi duniani, lakini tupo kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo, manake adhihirike kwa wengine, si sisi.
Yes.
Tufanye ufalme wa Mungu ushuke duniani. Ndio maana Yesu alichowafundisha wanafunzi wake ni kwamba ninyi mkisali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe mbinguni kama duniani, duniani kama amina.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, ikiwa na maana ya kwamba serikali ya mbinguni ije duniani ionekane ikitenda kazi, yaani matunda ya wokovu ambao tumepewa kwa neema yapate kuonekana, yapate kuwa dhahiri kwa wanaoamini na wasioamini, ili hata aliyemwamini Yesu Kristo adhihirishe kwamba kweli anatenda yaliyo makubwa, si kwa kuambiwa, bali kwa kuona kwa macho yake.
Amen.
Na ni wakati ambao itoshe kuzisikia habari za Kristo, ifike mahali ambapo tunaona wazi yale anayoyatenda kwenye maisha yetu, tuone amefanya ya kumfanya mwingine aone, kwa sababu tupo kwenye wakati ambapo mtu asipoona hawezi kuamini.
Amen. Yeah.
Sasa wewe onyesha kitu kinacholeta matokeo ili mwingine aone yale matokeo apate kuamini kwamba kweli anachokisema hiki hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukaona kwamba kinachohitajika ndani ya kanisa ni nguvu ya Mungu, watu wapate kutafuta nguvu ya Mungu iweze kutenda kazi. Tume kina Petro, kina Paulo, miujiza, matendo makubwa. Na nikakuambia kwamba neema imefunuliwa kwa watu wote, lakini kilichobaki ni udhihirisho wa neema. Maana kuna wengine bado wanafanya mambo maovu au mambo mabaya, lakini neema imefunuliwa. Basi Yesu Kristo ametuokoa na sisi tuko mahali hapa ili kuidhihirisha ile neema kwa wale ambao bado kwao haijawa dhahiri. Kweli imefunuliwa, ila kwa watu haijawa dhahiri. Basi na sisi tuwe chachu ya kuifanya neema idhihirike kwa ulimwengu.
Amen.
Amen. Sasa nataka tuone mambo matatu yakiwa kama mwendelezo wa somo ambalo tuliweza kuliona jana. Mambo matatu, kwa sababu nilizungumza katika pointi za mwisho kwamba kanisa linahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Mtu anapokuwa na maswali ya matatizo aliyo nayo, lazima kanisa litoe majibu ya maswali. Sasa kanisa linatoaje majibu ya maswali ya watu? Wako wagonjwa, wako wengi huko nje, lakini nafika mahali anaambiwa amewahi kusikia kwamba ukienda kanisani utaombewa na utapona. Sasa kumbe kanisa lipo limesinzia. Yule mwenye maswali anakuja kanisani na anakosa majibu. Sasa anapokosa majibu, anasikia wanaotumia mafuta majibu yametokea. Inamlazimu kwenda huko ambako wanatoa, kama ni mafuta, kama ni chumvi, kama ni maji, yani kwa sababu tu amesikia matokeo yametokea.
Lakini sasa kanisa linawezaje kutoa majibu ya maswali ya ulimwengu, majibu ya maswali ya matatizo ya wale ambao wanahitaji? Nataka tu nikupe mambo matatu, nikiamini kwamba hapa tuko watu waliokoka, tuko watumishi wa Mungu ambao ni watendakazi katika shamba la Kristo mwenyewe. Na kama tu watendakazi, yani manake wakati wa mavuno ni sasa. Na kama wakati wa mavuno ni sasa, mtendakazi hatendi kazi katika shamba, manake mavuno yanazidi kuharibika. Kwa hiyo lazima ifike mahali ambapo tujitambue na kujielewa. Na ishu ya kujitambua si kanisa unaloabudu, bali wewe peke yako, nini unakielewa kwa habari ya maisha ya wokovu? Nini wewe mwenyewe binafsi unakielewa kwa habari ya safari yako? Nini unakielewa kwa habari ya utumishi wako? Nini unakielewa kwa habari ya kile unachokifanya? Nini unakielewa kwa habari ya kuingia kwako kanisani na kutoka kwako? Lazima tuanze kubadilisha mtazamo, na lazima mitazamo ibadilike binafsi ya mtu mmoja mmoja, ndipo tutakapoona matokeo. Tutaona mambo hayo matatu, lakini jambo la kwanza likiwa ni maombi, na jambo la pili ni neno la Mungu, na jambo la tatu ni muda au wakati. Maombi, neno la Mungu, muda au wakati. Nitashukuru kama nitapata wanafunzi changamfu ambao wanaweza wakanijibu swali moja tu, ili niweze kuanzia hapo hapo nijue ninachokielezea au kukifundisha kinaeleweka. Maombi, wangapi huwa wanaomba?
Maombi jinsi mimi ninavyoelewa ni kitu ambacho ninachokitumia mimi kama kuchukua kitu kutoka kwa Bwana. Na maana ninapoomba ninahitaji nipate kitu hicho, ni kitu ambacho cha kuhitaji nipate kitu kutoka kwa Bwana.
Kwa hiyo kwa mujibu wake maombi ni kitu. Sawa. Mwingine?
Ni kwa mimi ninavyoelewa maana ya maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na tunaposema mawasiliano, anatarajia kupata kitu, anaomba apate kitu. Manake anapata, lakini huyu mwenye haki anayeomba ndo anayepewa. Kwa maombi maana yake ni mawasiliano kati ya mwenye haki na Mungu.
Haleluya. Naomba nianzie kwa jibu la mtu wa pili, lakini wote mmeweka kitu. Hiyo ni kosa. Ili kupata kitu ni kosa, kwa sababu usipopata utaacha, usipopata utakata tamaa. Kwa hiyo maombi si kwa sababu tunataka kitu. Maombi, jibu la kwanza, maelezo ya kwanza ni sahihi kabisa, kwamba ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa sijawahi kuelewa kwa sababu na sijui wewe unaombaje, kwa sababu mawasiliano mfano hajafanyika, ndio maana yake haijapokelewa. Sasa inakuja pale kwamba pengine hauko sawasawa mbele za Mungu, lakini hauko sawasawa mbele za Mungu haifanyi maombi yako kutokupokelewa. Lazima uelewe, kwa sababu Biblia inasema hivi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kama je, Mungu asikii maombi kwa sababu umetenda dhambi, utaombaje rehema na akakusikia? Unaelewa? Kwa hiyo maombi kifupi ni daraja au ni njia ya mawasiliano, ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Na mimi navyoweza kuelewa mawasiliano ni pande hizo mbili zote zinazungumza. Kwamba unaposema nimewasiliana na Mungu, maana yake unasema na yeye anasema, ndio maana yake. Lakini sijajua kama kwa kanisa lipo hivi. Kwa kanisa tupo kama mfano wa ninakuja hapa, Baba, katika jina la Yesu nataka gari, nataka nyumba, nataka watoto. Unaondoka, Hujasikia kama amekuitikia, hujajua kama amekujibu, wala haujui chochote. Ila umeenda umeongea ongea ukaondoka. Alafu kesho unasema nimeomba miaka mingi Bwana hajajibu. Yaani maana ya kwamba wakati unaposema na yeye ana kawaida ya kusema. Kama umekuwa na Mungu ambaye kila siku unamuomba hajawahi kusema kwa habari ya kile ulichomuomba, mawasiliano yako ni feki. Lazima uanze upya kwa habari ya mawasiliano. Kwa sababu anasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa nini asikusikie kile ulichomuomba? Hatujazingatia ile kanuni ya kwamba ni mawasiliano. Nikimweleza lazima nitege sikio, kwa sababu sisi hatuendi kwake kwa kutaka kitu. Sisi tunachohitaji ni kuyatenda mapenzi yake. Na kitu kikubwa ni kwamba yeye ndiye anayetuelekeza sisi tufanye nini. Na baada ya sisi kufanya kile alichotuelekeza, ndipo tunapotakiwa kurejesha mrejesho wa kile tulichokifanya. Alafu yeye aseme yes, hicho ulichokifanya ni sahihi, sasa nenda kafanye hiki. Issue ni kwamba unakaa unaenda unasema umeomba, umepiga mlolongo mwingi wa maombi we, unamaliza hujamsikia akisema. Unaenda kulala hata kwa ndoto ndio kwanza pengine unaota nyoka wanakukimbiza, ng'ombe wanakukimbiza, mara sijui umepanda juu ya mti unatembea, yani unaanza kuota mauzauza. Na hapo unasema umemuomba Mungu. Hii ni kwa sababu upande wa pili haujazungumza na wewe. Kwa hiyo katika maombi yako, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo anasema msiombe kwa kupayuka payuka. Na kule kwa kupayuka payuka haina maana ya kwamba kuomba kwa sauti kubwa sana pa, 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 pa. Yaani kuomba kwa kupayuka maana yake pasipokuwa na utaratibu. Yaani kuongea ongea na mwingine aongee. Yaani sana mimi nimekuja hapa namsemesha, alo, kanyamaza. Mimi nataka ule mzigo wangu. Nataka ule mzigo wangu, umesikia? Na lile lingine unipe. We nyamaza. Yaani ndivyo tunavyoomba. Mimi nataka gari, nataka nyumba yangu, maana umeahidi kabisa katika neno lako kwamba utanipa gari, kwamba utanipa watoto, kwamba utanipa nyumba katika jina la Yesu. Amen. Unaona kaza? Hajasema. Ulipofika ukazungumza. Yaani sawa na umepiga simu hata haijapokelewa, halo, nataka sijui, unatoa yale maagizo yako alafu unarudisha hapa. Yule amejua ulichokisema? Hajui. Basi kama ulikuwa unaomba pasipo kujua nini Mungu anasema kwa habari ya kile unachokiomba, acha, rudi, anza upya. Na ugumu wa kutokujibiwa kwetu ni kuomba kwetu vibaya. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema hivi, mnaomba lakini hampati. Yaani ndio mnaomba ila hampati. Kwa nini? Mwaomba vibaya, wala kukwepesha. Mwaomba vibaya. Yaani maana yake pasipokuwa na utaratibu, wala hata hujui unachokiomba. Tunaelewana? Umeelewa kwa upande wa maombi. Kwa ukweli ni kwamba si kwa mitume hawa tunaoona sasa, lakini linazungumzwa kwamba misingi yake ilianzia kuanzia manabii wale wa Agano la Kale na mitume hawa katika Agano Jipya. Hao wale mitume tena manabii wale kina Isaya kina Yeremia, yani maana yake wamekaa pasa kuomba pasipo kukata tamaa. Kuomba pasipo kukata tamaa. Lakini ukisoma kwenye hiyo Thesalonike sura wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi, anasema ombeni bila kukoma. Yaani Mtume Paulo anawaambia watu wa Thesalonike kwamba waombe bila kukoma. Yaani maana yake pasipokuwa na mwisho. Waombe pasipokuwa na mwisho, pasipo kukata tamaa. Waombe.
Na Yohana hiyo 16 unaweza ukaona mstari wa 24, Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba neno. Hata sasa hamjaomba neno. Ombeni mtapata, ili furaha yenu itimizwe. Hata sasa, yani maana yake pengine wanafunzi walijiona kama wameomba. Pengine hata wewe umejiona kama umeomba sana kwa habari ya jambo fulani, lakini halipo. Hata sasa haujaomba. Unaweza ukawa unafahamu neno la Mungu. Na ninapozungumza maombi sijaenda mbali sana na neno, kwa sababu pia huwezi kuomba pasipo neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo mwongozo, ndilo linalotuongoza, ndilo linalotufundisha, ndilo linalotuelekeza, neno la Mungu. Lakini kuna namna ambayo pia unaweza ukawa ndiyo msomaji wa neno, lakini kuna kulielewa neno. Na katika kulielewa neno unamhitaji Roho Mtakatifu ili kulielewa neno. Kilichoandikwa humu, haya ni maandiko, hayana matokeo yoyote pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Hayana nguvu yoyote pasipo Roho Mtakatifu. Yaani maana yake wewe huwezi tu ukayasoma, yani tu kawaida ukayasoma. Ndio maana unakuta bado hii Biblia utaiweka chini ya mto au utaifanya mto na bado mapepo yatakugaragaza, lakini Biblia. Yaani maana yake maandiko hayana uwezo tu yalivyo, hayawezi kukusaidia. Lakini kunapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo linapokuwa neno. Kwa sababu andiko lipo tu humu, hivi ndio linaitwa andiko. Lakini likifikia katika hali ya kulizungumza ndipo linapokuwa neno. Na ndipo linapokuwa na nguvu. Na ndipo linapoweza kuleta majibu. Sasa inategemea namna gani wewe unalisoma neno. Je, katika kulisoma neno unaye Roho Mtakatifu wa kukusaidia kulifafanua hilo neno? Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu yeye ni kutufundisha, kutuongoza, kutuelekeza, kutusaidia, kutukumbusha. Sasa kama ni kutufundisha, yani maana yake atufundishe kuyajua maneno au kuyatambua maandiko. Yaani Roho atusaidie kuyafafanua yale maandiko, tuweze kuyatambua yana makusudi gani na ipo nguvu gani katika lile neno. Tunaelewana? Na pasipo neno la Mungu huwezi pia kuomba, kwa sababu tunaporudi kwenye neno lile la waraka wa Yohana ni kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, yeye anatusikia. Na kama yeye anatusikia, sasa mapenzi ya Mungu ni yapi? Tena unayapata humu kwenye neno. Yaani maana yake sasa, ili wewe uweze kuomba, lazima ulifahamu neno. Lazima ujue kuvioanisha hivi vitu, kwa sababu neno hili hili lenye nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake litakuelekeza wewe unapaswa kuomba nini, unaombaje, alafu lenyewe linakupa majibu. Lenyewe tena linakuongoza, linakupa ufahamu wa wewe kujua unatakiwa kuomba nini kwa wakati gani. Alafu ukishajua nini unatakiwa kuomba, uombeje, yani maana ya kwamba umwendeeje huyo unayemuomba. Yaani neno litakuelekeza namna ya kumwendea. Na likisha kuelekeza namna ya kumwendea, maana yake mawasiliano yako yatakuwa yamekamilika, kwa sababu umepita katika njia ile ile, katika mapenzi ya yule yule uliyemuomba. Atakupa majibu ya kile ulichokiomba, kwa sababu ni sahihi. Kwa hiyo lazima ujue maombi hayana shortcut ya aina yoyote, hayana mjanja wa aina yoyote. Si kwamba waliokoka miaka mingi ndio Jibiwa maombi hapana. Yaani tu ni kufuata zile kanuni, ni kufuata tu ule utaratibu wa nini unaomba, uombeje, umemwomba nani. Manake yule lazima atakujibu kwa sababu umetembea katika njia zake. Yaani manake uende ukiwa na CV zako ziko vizuri, kazi ni lazima utaipata katika hali ya kawaida, si ndio? Yaani manake kuna namna ukiandika barua, yule uliyemwandikia unamvutia, akikagua CV zako anaziona ziko vizuri, anakuita haraka haraka kwenye kazi. Kwa hiyo hatujibiwi kwa sababu tunaomba masaa 20, hatujibiwi kwa sababu tunaomba masaa 10, hatujibiwi kwa sababu tunaomba lisali moja. Tunajibiwa kwa sababu ya zile kanuni za kiroho ambazo lazima zizingatiwe ili uweze kujibiwa. Na kanuni hizo ni katika neno la Mungu. Tunaelewana? Na neno la Mungu ndilo uzima wetu. Lenyewe ndilo uzima wetu. Na kama ni uzima wetu, manake ukishindwa kulifahamu neno, manake uzima unakuwa haupo ndani yako. Kama ni uzima, kwa sababu ukisoma katika Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63, anazungumza kitu pale. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tuangalie hiyo Yohana, B yake ndio inazungumza vizuri. 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Alijaribu kutofautisha kile alichokuwa anakizungumza, akasema mwili haufai kitu, roho ndiyo inayotia uzima. Yaani maana yake wewe ni mzima kwa sababu roho iko ndani. Siku ikisema roho inaachana na huo mwili, ndipo tunapokuta historia yako imebadilika kutoka unaitwa Amani mpaka unaitwa marehemu Amani. Yaani kunakuwa na cheo kabla ya jina lako. Yaani maana yake roho inapoachana na mwili, mwanadamu anakuwa na kitu kingine kama sisi tunaita marehemu, kwa sababu roho imetengana. Kwa hiyo mwili hauwezi kuwa na ujanja pasipo na roho, kwa sababu unaishi kwa ajili ya roho iliyoko ndani. Kwa hiyo anasema maneno haya niliyoyaambia ni roho na tena ni uzima. Yaani maana yake ndiyo yanayowapa uzima, ndiyo yanayowapa hivyo mpaka unajiona kama mjanja fulani, lakini neno la Mungu ni uzima ndani yetu. Kwa hiyo lazima tuheshimu ile nguvu ya neno, lazima tuheshimu ile misingi ambayo tumewekewa. Na kwa nini nazungumza hivi? Wewe ni mtumishi, vyovyote vile unamtumikia Mungu kwa nafasi yoyote ile, lazima ujue msingi wa wokovu wako uko katika mambo haya. Lazima ujue msingi wa utumishi wako upo katika mambo haya. Haijalishi una kanisa la watu maelfu na malaki, lakini lazima msingi uwe katika hali ya maombi. Kuna mtumishi mmoja siku moja nikamsikia akasema tumeomba sana. Yaani tumeomba sana. Yaani sasa Bwana amekwisha kufanya. Tumeomba sana. Sasa unajaribu kutafakari, anayesema tumeomba sana maana yake amejua baadaye anakufa au, kwa sababu bila kukoma maana yake yani mpaka mwisho. Sasa umeomba sana, sijajua. Kwa sababu tu kwa ufupi, baada ya kuanza yale maneno ya kwamba tumeomba sana, tumefunga sana, mpaka leo hana historia yoyote ya kuwa ni mtumishi. Yaani maana yake na wewe ukiona umeshaombea sana jambo fulani na halijao, ukalikatia tamaa, ujue kufa kwako kuko karibu. Kwa hiyo lazima uwe hai katika mambo haya mawili, katika maombi na yani kuna kitu ambacho kimejengeka, mimi sijui adui amekuwa na ujanja wa namna gani. Kuna mahali ambapo nimeona kitu kwamba Ukiwaambia watu tukae tumsii Mungu, utawakuta wengi wamesinzia. Lakini ukisema piga nguvu za giza, unaona kila mtu anatandika. Yaani unaona wote wameokoka na wana nguvu ya Mungu, lakini waambie wamsii Mungu katika hali ya unyenyekevu ukuti. Yaani ukikuta ni wachache kwenye grupu kubwa. Wengine utawakuta mpaka unawaamsha na udenda unadondoka, hawana habari. Na ni hatari, kwa sababu maombi ya kumsii Mungu au ya unyenyekevu ndiyo mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Sasa wewe unakwepa kuwasiliana na Mungu, unapigana na shetani. Hivi wewe ziko sawa sawa? Yaani hii ni hatari kwa kanisa. Na kama kuna namna ambayo umejijengea wewe, ukiona wakati wa maombi ya kumsii Mungu wewe ndo usingizi unakuja, anza kupambana. Hata unavyoonekana unamfyeka adui na kumwangusha chini ukaonekana kama umemshinda, si kweli. Kwa sababu maombi ya kumsii Mungu ndiyo yanayotuleta karibu na yule anayetushindia. Sasa haujazungumza na anayekushindia, unaenda kupigana na unashindana naye, inawezekana? Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani na mambo ya namna hii, shetani amekuwa mjanja, amejipenyeza kana kwamba kanisa lionekane linamchukia shetani sana. Yaani wewe unamchukia shetani sana, lakini hatuoni ukimpenda Mungu sana. Hivi kweli haiwezekani. Lazima sisi tujiwekee nguvu kubwa katika kumtafuta Mungu wetu. Mimi kuna wakati nasemaga hivi, yaani shetani wewe, nasema hivi, wewe utajijua mwenyewe, niache niwasiliane na baba yangu, kwa sababu najua nguvu yangu inatokana na baba yangu, si kupigana naye huyu, kwa sababu anasema kwanza vita si vyangu. Kuna wakati najua nikizungumza naye ataniambia fanya kile, ndipo nitaenda nitafanya. Sasa wakati sijazungumza naenda kufanya, nimetumwa na nani? Kama sio shetani kuingiza mbinu na ujanja ndani ya kanisa, tuonekane tunamchukia sana, tuonekane tunampiga sana, alafu kila siku haonekani kama amepigika. Hatupigi hatua, hatusongi katika hali ya rohoni, katika hali ya mwilini, hatusongi. Sio tu kuitwa kama nani, nikafanye nini? Namba 2, wapi umeniitia? Namba 3, lini? Yaani umeniita kama nani, alafu wapi umenitia, alafu lini? Vitu hivi vyote hajawahi kunijibu kwa sauti, alinijibu kwa vitendo. Yaani ni kwamba si umeuliza lini, mara amekuweka kap. Sasa utasema wakati bado. Wakati ndo kasha kuchomeka tayari, kasha kufungulia. Yaani maana yake wewe ni kusema sasa kumekucha na kile ambacho wakati umefika. Kwa hiyo lazima na wewe ujue kile unachokisikia ndani ni cha lini. Maana wakati mwingine ni cha sasa, wewe unajua cha miaka 10 ijayo. Afu inafika miaka 10 ijayo ushakuwa mzee, huwezi tena kufanya. Kwa hiyo lazima tujue vitu vya kufanya. Maombi, neno la Mungu. Zingatia muda katika vitu hivyo, kwa sababu vitu hivyo, maombi, neno la Mungu, katika hivyo vitu ndipo tunapopata maelekezo kamili kwa habari ya utumishi, kwa habari ya huduma zetu, kwa habari ya maisha yetu. Maelekezo yote yanapatikana hapo. Sasa maelekezo yote yakipatikana hapo, maana yake zingatia muda katika kutenda. Amina. Kwa hiyo nadhani unaweza kusoma tu maandiko kama Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza unazungumza kwa habari ya kwamba kila jambo ni kwa wakati wake na kwa angalia, hata jambo lolote linatokea kwa sababu majira yake yamefika, na nje ya majira jambo linakuwa gumu. Ndio maana Ibrahim alikaa na mke wake wakawa wazee kabisa, lakini wakati wa Bwana ulivyofika haukuangalia uzee wao.
Sana, akamlilia Mungu sana. Lakini wakati wa Mungu ulipofika wa kumhitaji nabii, akaachia kwenye tumbo la Hana. Yaani wakati wa Mungu ukishafika mambo yanafanyika. Kwa hiyo lazima ujue kwamba na kila kitu kinakuwa ndani ya muda, na ukiangalia hata katika Efeso sura ya 5 mstari wa 16, Efeso 5 mstari wa 16 na Kolosai sura ya 4 mstari wa 5, mistari hiyo unaikuta kwamba ikizungumzwa kwa habari ya kuukomboa wakati, kwamba komboa wakati katika kile unachokifanya. Jambo ulilotakiwa kulifanya kwa wakati huu, fanya kwa wakati huu pasipo kuweka kisingizio chochote. Huwezi ukamsingizia Mungu kwamba jambo hili limenifanya nisifanye na ukaeleweka. Yaani kwa maana nyingine unakuwa umeharibu. Tunaelewana kwa somo hili? Mungu atubariki sana. Ilikuwa ni mwendelezo wa somo la hali ya kanisa kwa sasa. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Tumefika mwisho wa somo letu hili, na uyaweke hayo na uyatende hayo upate kuona matokeo.